Haleluya. Nataka nizungumzie neno la Mungu kwa wale mlio karibu na wale mlio mbali. Hebu sikiliza neno la Mungu mchana wa leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mnazareti. Neno hili litakusaidia unapoendelea kumtaka Bwana na kumuishi Mungu katika nyakati hizi za hatari tunazoishi, nyakati ambazo watu wengi wanapuuza habari za Mungu na kuendea mambo yasiyofaa. Kitabu cha Mathayo sura ya 7, tasoma mstari wa 24, nitakwenda mpaka ule mstari wa 25. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24, tutakwenda mpaka mstari wa 25, nami nitasoma. So everyone who hears these words of mine, kwa lugha ya Kiswahili, kwa hivyo kila asikiaye maneno yangu, and acts upon them, na kuyatendea kazi, sio kuyatenda bali kuyatendea kazi, obeying them, kwa kuyatii, will be like a sensible, prudent, practical, wise man. Atakuwa ni mjenzi wa makini, ni mtu makini, mtu mwenye akili, mtu ambaye anaweka kile jambo kwa vitendo. Inasema ni mtu mwenye hekima. Who built his house upon the rock. Alijenga nyumba yake juu ya mwamba, sio chini ya mwamba au ndani, bali juu ya mwamba. Siku zote nyumba inajengwa juu ya mwamba, au hata hivyo msingi unapowekwa wa nyumba, mawe ndio hutangulia, kisha vingine vinawekwa. Kwa hivyo anasema atafanana mjenzi ambaye ana hekima, ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Sasa nataka kuzungumzia uimara wa wokovu wa mtu. Ikiwa mtu amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na ni kweli kwamba anakiri kuokolewa na Bwana wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi, uimara wa yeye kuwa amejenga juu ya mwamba, na ili msingi wake ujulikane kwamba ni imara na maisha yake ya kiroho ni imara, sio kwa sababu tu amejenga juu ya mwamba. Unisikilize vizuri sana. Haleluya. Si kwa sababu tu amejenga juu ya mwamba, lakini kuna mambo lazima yatokee ili yaweze kuthibitisha huo msingi kama kweli ni imara au la. Kwa sababu unaweza kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nimewekewa msingi juu ya mwamba, nimejengwa juu ya mwamba. Wengine husema nimejificha ndani ya mwamba, wengine wanasema nimejiwekea mwamba. Yote ni sawa, lakini nataka nizungumzie kujenga juu ya mwamba haionyeshi kwamba tayari nyumba ni imara. Haleluya. Ni ufunuo ambao Bwana amenipa siku ya leo. Anasema mstari wa 25, mambo yafuatayo ndiyo yatakayothibitisha kwamba hakika nyumba hii imejengwa juu ya mwamba na huo mwamba ni msingi ulio imara. Itajulikana vipi kwamba hiyo nyumba ni imara na hiyo nyumba ipo juu ya mwamba ambao ni imara? Anasema and the rain fell. Haleluya. Na mvua ikanyesha. Sasa kama mvua ikinyesha, inaonyesha mambo yanayolenga mtu moja kwa moja, kwa sababu mvua inaponyesha juu ya ardhi au inaponyesha juu ya kitu chochote, inanyesha moja kwa moja, haina mahali inapitia zaidi ya kushuka moja kwa moja na kudondoka juu ya kile kitu. Kwa hivyo ili mtu ajulikane kwamba aliweka msingi imara katika maisha yake ya kiroho, katika maisha yake ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na pia kumfuata kama kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Ni lazima jambo hili lijulikane, mvua inyeshe. Haleluya! Mambo yanayolenga maisha ya mtu binafsi moja kwa moja, mvua inyeshe. Tena sio mvua ndogo, ni mambo bayana yanayolenga maisha ya mtu yashuke kama mvua inavyonyesha, yaje kwa wingi sana. Hapo ndipo unapoanza kujua kwamba hakika niliweka msingi imara juu ya mwamba ambaye ni Yesu, na ni imara katika wokovu wangu, ni imara katika kumwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ni imara katika utumishi wangu, ni imara katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ni mtumishi wa Mungu aliye hai ambaye nipo imara. Unajuaje uimara wako katika ule msingi? Ni wakati tu mvua inanyesha. Maanake kujenga juu ya mwamba alafu mvua isinyeshe, haitawezekana kujulikana kwamba ulijenga juu ya mwamba na kwamba msingi wako ni imara. Ni lazima mvua inyeshe. Haleluya. Nilikuwa nashangaa sana nilipokusoma maandiko haya kwamba eti mvua tu kunyesha haikutosha, msingi kuwekwa na kujengwa juu ya mwamba haikutosha. Na Mungu hakusema kwa kuwa imejengwa juu ya mwamba basi hakuna shida. Ndio maana wapo watu wamemkiri Yesu wakaokoka, wakazijua njia za Mungu, lakini mambo yalipoanza kuwalenga, mambo ambayo yanawalenga moja kwa moja na kuwapa changamoto na kuwapa hali ambayo si salama, watu wengi walimtukana Mungu, walimwacha Mungu, waliacha kumtumikia Mungu, waliacha kwenda kanisani, waliacha kumtumikia Mungu, waliacha kuamini habari za wokovu, kwa sababu kuna vitu viliwalenga moja kwa moja kama mvua inavyonyesha katika nchi. Haleluya. Kwa hivyo uimara unajulikana pale tu sasa mvua zinaanza kunyesha. Kuna mambo yanakulenga moja kwa moja bila kupita pembeni, yanakunyoshea, yanakuja kwako moja kwa moja. Mambo yapo kinyume, yanapigana na wewe, yanaonekana kuwa si mambo mazuri, lakini yanakuja yanaanguka kwako. Je, utaweza kustahimili? Utaweza kusimama? Utaweza kuendelea kusema kwamba Yesu ni Bwana, ameniokoa? Utaendelea kuhubiri Injili? Utaendelea kumhubiri Kristo? Utaendelea kusimama katika kusudi la Mungu? Utaendelea kufanya yale ambayo Mungu aliyataka? Au utaanza kujikunyata, utaanza kusinyaa na kusema hapana, mimi sikuwa nataka hivi, sikuwa nafikiria itakuwa kama ilivyo leo. Hapana. Anasema mvua ikanyesha. Mvua ikanyesha kwenye ndoa, mvua ikanyesha kwenye ujana, mvua ikanyesha kwenye elimu, mvua ikanyesha kwenye kazi zako, mvua ikanyesha kwenye nyumba hii. Maanake mambo yanayolenga maisha yako moja kwa moja yalipokuja, uliweza kusimama tena na kusema Mungu ni wa kweli? Uliweza kusema Yesu ni Bwana? Unaendelea kusimamia imani ya kweli, au utageuka mbali na kuona kwamba hapana, kwa kuwa mvua inanyesha na airisha mambo haya. Sasa anasema na mvua ikanyesha, and floods came. Sasa mvua ni tofauti na mafuriko, na mafuriko yakaja. Mafuriko yakaja. Mafuriko, lugha rahisi, huwa yanaonyesha hila. Ukiona mafuriko kwenye ulimwengu wa roho yanakuja ulipo na unakimbia kwenye ndoto, pengine unakimbia, unaona ulimwengu wa roho unakimbia, maji machafu, maji yamejaa takataka, yametoka Usagara kuelekea wapi, yanakufuata. Ujue hapa lazima kuna kesi zimeandaliwa kinyume na wewe, na watu wametengeneza hila, wamepanga mambo mabaya kinyume na wewe. Ukiona vitu kama hivyo, ujiandae, muda si mrefu utaona kuna kesi zimeandaliwa kinyume na wewe, kuna vitu vimeandaliwa kinyume na wewe, kuna watu wamezungumza, wameketi vikao, wamefanya vitu kinyume na wewe, wamepanga hila, wamepanga maangamivu, wamepanga kukuangamiza, kuharibu kiroho, au kama ni ndoa, au kama ni ujana wako, au kama ni maisha, ama kama ni kazi zako. Kwa hivyo ukiona hayo mambo yanakuja, ujue yanaitwa mafuriko. Sasa msingi haujulikani kwamba ni imara, isipokuwa mafuriko yamekuja pia. Haleluya. Mafuriko yaje, utaweza kuendelea kusema Yesu ni Bwana? Utaendelea kusema kwamba pamoja na mambo haya yote yeye ni Mwokozi? Utaendelea kumtumikia? Utaendelea kuhubiri habari ya Yesu? Utaendelea kusema habari za ufalme? Kama ukigeuka nyuma, ukatoweka katika njia ya Bwana, ukamkataa Yesu, ukaikana amri takatifu.
Ina maana kwamba msingi wako haukuwa imara. Maana mafuriko yalipokuja, hila zilipopangwa, watu walipokaa vikao kinyume na wewe, walipopanga makusudi mabaya, walipopanga wakuangamize, uliamua kumkana Yesu, uliamua kumtukana, uliamua kusema hapana. Wanasema katika kitabu cha Yakobo, wakaikana ile amri takatifu, kwa sababu vikao vilitengenezwa, mambo yalitengenezwa kinyume chao, watu walitengeneza vikosi kinyume chao. Basi nasema basi, kwa sababu ya haya mimi naamua kuacha wokovu. Nyumba ya kwetu imeinuka, baba yangu amekataa, watu wamenizomea, watu wamenigeuka, vile kesi zimekuwa ni nyingi, wamenizunguka kushoto kulia, basi mimi naamua kuuacha wokovu. Ukiuacha wokovu kwa sababu ya mafuriko, basi nyumba haikuwa imara. Maisha yako ya kiroho yalikuwa dhaifu sana, kiwango cha kwamba yalipokuja mafuriko ilibidi ukimbie na kuiacha imani, ukimbie na kumwacha Yesu. Hii ni ishara kwamba msingi haukuwa imara na haukuweka msingi wako juu ya mwamba ambaye ni Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, huenda kuna watu waliacha imani. Kuna watu wananisikiliza kutoka mbali au karibu. Huenda kuna watu walimkataa Bwana, walikataa habari za Mungu, walikataa habari za imani takatifu, walikataa habari za wokovu. Baada ya kuona kuna mafuriko yameingia ndani ya nyumba, ndani ya ndoa, ndani ya ujana, ndani ya kazi, ameingia katika miji yao. Wakasema, kama ndio hivi basi tunauacha wokovu, tunaacha habari za Mungu. Wakaikana wengine mpaka amri takatifu, ishara kwamba msingi haukuwa imara, maisha ya kiroho hayakuwa imara. Ndio maana sisi watumishi wa Mungu tujapopita mambo mengi huwa hatugeuki nyuma. Nikiwa mmoja wa hatugeuki nyuma, maana tumeambiwa tumeshajengwa juu ya msingi ambaye ni Yesu Kristo. Litokee kushoto, kulia, mbele, nyuma, tunapiga mawimbi, tunaendelea na safari. Sababu tunajua kwamba kinachoweza kutupima sisi na kulipima kanisa la Mungu kama ni la kweli na limeweka msingi ndani ya juu ya mwamba, na kupima imani ya watakatifu na kupima utumishi wa watumishi wa Mungu, ni wakati mawimbi yametokea, wakati ambapo mafuriko yamekuja, ndipo tunajua hakika tu imara ndani ya Bwana. Hapo ndipo kanisa hujulikana. Hapo ndipo utakapojua vijana hawa wameokoka. Hapa ndipo utakapojua hawa kina baba wameokoka. Hapa ndipo utakapojua hawa kina mama wameokoka. Lakini ukiona wanayumba kidogo tu wametoroka, wameacha imani, wameacha ibada, wameacha mafundisho, wameacha kila kitu, kwa sababu waliona mafuriko yamekuja, basi ujue hawakuwa juu ya mwamba. Ndio maana wamepepesuka na kuondoka kwa haraka. Mungu akusaidie kujua kwamba ili ujulikane uimara wa maisha yako ya kiroho ni lazima mawimbi, mafuriko yaje. Mafuriko yasipofika hakuna namna utakavyojulikana. Ni kama kusema hakuna vile anavyoweza kujulikana mpiganaji isipokuwa amekwenda vitani, amepigana na kushinda. Asipokwenda katika uwanja wa vita akapigana, hawezi kuitwa mpambanaji, hawezi kuitwa shujaa, hawezi kuitwa mpiganaji. Ni lazima aende kwenye uwanja wa vita. Akishapigana na kushinda, wanasema hakika tuliona mafuriko yakija, lakini alisimama. Waonaje mafuriko yakiwa yanatoka upande wa juu Sagara au upande wa wapi kule kule mbali, alafu yanakuja upande wako, ukasimama katikati, mafuriko yakapita, alafu usimame? Itaonyesha wewe una msingi imara wa kiroho. Ndio maana yake katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Anasema mafuriko, wakaandaa kesi juu yako, wakaandaa vikao kinyume chako, wakatengeneza hila, wakatunga hadithi mbaya, wakatunga ushuhuda mbaya, wakatunga maneno ya kutengenezwa hapa na pale, ili waweze kuchafua ushuhuda wako. Ulifanyaje uliposikia hayo? Kama ulimtukana Mungu ukaikana imani, haukuwa na msingi sahihi. Kwa sababu msingi sahihi ambao uko juu ya mwamba na nyumba imejengwa juu ya mwamba ni kwamba mafuriko yatapita, lakini baada ya mafuriko ukiangaza macho unaona, naona ile nyumba imesimama. Ina maana haikuanguka. Aha. Ina maana yule mama Hakuanguka, hakuiacha imani. Yule baba hakuiacha imani. Na haya mambo nilisikia mtaa mzima, niliposikia hapo pale na pale, na haya mambo yalitokea, hakuacha imani. Huyu mtu ni imara kweli. Mafuriko yalikuja, lakini alibaki imara. Inaonyesha kwamba wewe ni imara katika msingi ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Anasema and the winds blew. Yaani kila neno lina tafasiri yake. Anaposema na pepo zikavuma ni tofauti na mafuriko. Pepo kuvuma ni vitu ambavyo vitakuja katika maisha yako ili kukutikisa. Upepo unapovuma mara nyingi hautafuti kung'oa, ila unatafuta kutikisa. Haleluya! Na upepo unapovuma ukatikisa nyumba, ukashika mabati yanataka kutoka, paa zinataka kutoka, lakini baadaye unakuta nyumba imetulia. Unaanza kusema na upepo uliovuma leo, kama hii nyumba imebaki, basi ilikuwa na msingi mzuri. Maana upepo ulikuwa mkali wa kisulisuli, ulipita hapa kana kwamba nyumba zimeondoka zote, lakini bado nyumba hii imesimama. Basi unaelewa katika ulimwengu wa roho kwamba hakika nyumba hii ilijengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Kwa hivyo inajulikana tu kwamba nyumba ni imara na imewekwa juu ya msingi ambaye ni Yesu Kristo Mnazareti, na uimara wake unajulikana tu pale mawimbi yanapovuma, pepo zinapovuma, pepo zinapovuma, mambo ya kukuyumbisha, mambo ya kusukasuka huko na kule, mambo ya kukurusharusha, mambo ya kukutikisa. Unaanza kuuliza, na haya mambo hayakumtikisa haya, na hili jambo halikumtikisa. Mbona tunasikia anaendelea na safari ya wokovu? Mbona tunasikia anaendelea na utumishi? Mbona tunasikia anamhubiri Yesu? Mbona tunasikia anaendelea kusema habari za Mungu aliye hai? Ina ishara kwamba hakika mtu huyo ni imara na msingi wake ni ndani ya Kristo Yesu aliyeumba mbingu na nchi. Angalia sana maisha yako ya kiroho. Wakati mambo yanapokuja kukutikisa, huwa unafanya nini? Huwa unaamua nini? Unaposikia kuna mambo yanakutikisa, nini kiwa kinafanyika? Unakuwa mwepesi kumkana Bwana? Unakuwa mwepesi kumtukana Mungu? Unakuwa mwepesi kumkana Bwana? Unakuwa mwepesi kusema hiyo njia ya wokovu ni nyembamba sana, imesonga sana, siwezi kuendelea nayo. Unakuwa mwepesi kusema nini? Unaposukwa sukwa na mambo kushoto, kulia, mbele, nyuma, unatikiswa tikiswa, unatikiswa tikiswa na watu wa familia, watu wa ukoo, wanajamii, watu wa mjengo, kila mahali unayumbishwa. Nini huwa kinatokea unapoona mambo kama hayo? Kama utabaki kusimama imara na kumpenda Yesu na kumwamini na kusema ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi kuna ishara moja tu, msingi wako ni imara juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo Mnazareti. Na wewe unaelewa mahali ulipo. Huenda wengine walikana imani, waliacha imani, walimwacha Yesu, walimwacha Mungu kwa sababu kuna mambo yalitokea maishani mwao. Ukimuuliza kwa nini sasa haumwabudu Mungu aliye hai tena? Oh, samahani, sizungumzii kusali tu, nazungumzia kumwabudu Mungu aliye hai, nazungumzia kuokoka. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini uliuacha wokovu? Kwa nini ulimtukana Bwana? Kwa nini uliasi imani ya Yesu Kristo? Kwa nini ulikataa kumfuata Bwana tena? Kwa nini ulienda kinyume na Bwana katika mambo haya? Wanakwambia, unajua yale mambo yalinitikisa sana. Yale mambo unajua yaliniumiza sana. Nilipofiwa nilisikia siwezi kuishi tena. Nilipopata tatizo fulani nilisikia siwezi kuendelea. Au ukisikia mtu akiongea hivi, umuombee tu, kwa sababu ni ishara kwamba hakuwa ameweka msingi wake juu ya mwamba, na nyumba yake haikujengwa juu ya mwamba, maisha yake ya kiroho hayakujengwa juu ya mwamba, kwa sababu mawimbi yanapopiga, pepo zikavuma, haitupi sababu ya kumwacha Bwana, haitupi sababu ya kumtukana na kuikana amri takatifu, Haitupi nafasi ya kusema basi tupilia mbali utumishi, tupilia mbali wokovu, tupilia mbali habari za Mungu na kwenda kwa waganga wa kienyeji, na kwenda kutafuta wachawi, na kwenda kutafuta wapiga ramli, na kwenda kutafuta sijui wapunga pepo wanisaidie, au kwenda makaburini. La! Inatakiwa ubaki pale umesimama na useme Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, na ubaki kusimama kuonyesha kwamba nyumba yako ni imara na imejengwa juu ya msingi, sio ndani, juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema na pepo zikavuma, na pepo zikivuma wanasema
And beat against that house, zikapiga kinyume na ile nyumba. Pepo zilipovuma zilipiga kinyume na ile nyumba, zikapiga kinyume na ile nyumba. Anasema and beat against that house. Jesus, Jesus, Jesus. Zikapiga kinyume au kinyume na ile nyumba. Sigeti zinasumbua. Anasema yet it did not fall, na hiyo nyumba haikuanguka, because it had been founded on the rock. Na hiyo nyumba haikuweza kuanguka. Kwa nini? Iliwekwa juu ya mwamba, ilijengwa juu ya mwamba, ilijengwa juu ya mwamba. Nyumba ikijengwa juu ya mwamba inaweza ikapitia mambo hayo yote, ikapitia mambo hayo yote, lakini nyumba hiyo isianguke. Kwa nini? Imejengwa juu ya mwamba, imejengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu. Kwa hivyo anasema mambo matatu: mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba kinyume na ile nyumba. Mambo yanatikisa hayo. Alafu baada ya hapo wanasema yet it did not fall, haikuanguka, because it had been founded on the rock. Ni kwa sababu ilijengwa juu ya nini? Ya mwamba. Ilijengwa juu ya mwamba. Kwa hivyo uimara wa maisha yetu ya kiroho ni pale tu tunapofika katika mazingira ya mvua nyingi kunyesha, mafuriko yanakuja, pepo zinavuma zinaipiga nyumba. Maanake nyumba ni maisha ya kiroho, moyo wa mtu, hiyo ni nyumba. Moyo wa mtu ni nyumba. Kwa hivyo inapigwa, imani inatikiswa. Moyo wa mtu ni imani pia. Anasema haikuweza kuanguka hiyo imani, because it had been founded on the rock. Ni kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba, ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Kwa nini? Mwamba ni Yesu, na yeyote ambaye atajengwa juu ya mwamba huwa anasimama imara tu mpaka mwisho, huwa anasimama mpaka mwisho. Na hata hivyo uimara wa mtu kumwamini Yesu unajulikana tu kwa namna hiyo. Baada ya mambo haya matatu kupita, ndipo nyumba inajulikana kwamba hakika nyumba hii ni imara, katika jina la Yesu, amen.